Leo tulikuwa na kampeni ya kwetu ya usafi wa mazingira wa mji wetu wa Mbalizi. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi waliojitokeza leo kufanya usafi, lakini pia naomba nitoe agizo kama mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Tuna tabia ya wananchi ambao wanatupa takataka ovyo. Tuna changamoto kubwa sana ya kuokota pampas katika maeneo yetu ya barabara, kwenye nyumba za majirani wanatelekeza ovyo, vifurushi vya taka. Lakini pia watu wanaopakana na barabara, na waagiza kwa siku hizi 7 ambazo tumepeana wahakikishe wanafyeka maeneo yao yote na wanaondoa takataka zote. Kila jamii, kila nyumba, kila siku ifanye usafi kwenye eneo lake, na tunaomba sana viongozi wetu wa mashina, mabalozi, wajumbe wa mashina, wenye viti wa vitongoji wasimamie zoezi la usafi kwenye mitaa yao. Vitongoji vyote vikiwa safi, mji wetu utakuwa safi kabisa. Kwa hiyo tunaomba wananchi, tunatoa shime wote tuendelee kufanya usafi kwa nguvu moja. Tumuunge Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wetu anafanya kazi kubwa, anatusaidia miradi ya maendeleo mingi kwenye shule. Tumepata zaidi ya bilioni 1, tunajenga shule mpya. Hata hili la usafi, aje rais atufanyie usafi, haiwezekani. Kwa hiyo tunaagiza jamii yote tufanye usafi kila siku, ni jukumu letu na ni kazi yetu ya kuhakikisha mji wa Mbalizi unakuwa msafi. Tumepeana siku 7 za operation, leo, kesho mpaka Ijumaa, kila sehemu iwe safi. Lakini kila siku tunataka watu wafanye usafi na kila Jumamosi tutakuwa na usafi wa jumla. Kwa hiyo ni operation endelevu, sio kwamba nguvu ya soda. Wengi watasema ni siku moja tu. Tumejitoa kutumia gharama kuhakikisha mji wetu unakuwa msafi kila itwapo leo.
Kama alivyozungumza mtaalamu wangu Teo, tumeagiza kwamba kila mtu kwenye eneo lake afanye usafi. Hatutaki kuona takataka wala nyasi zilizoota kwenye eneo lake, hasa kando kando ya barabara kuu. Watu wa Mbalizi mkijua kwamba hii barabara ndio jicho la jiji letu la Mbeya. Mtu akishuka airport lazima apite Mbalizi. Hivyo tunahitaji kwamba tusafishe mji upendeze na uwe wa kuvutia. Agizo hili sio la mara moja, ni la siku zote, kuanzia leo na mpaka kila siku. Kila mmoja ajibike kwenye nafasi yake, na wakumbusha wenye vitu wenzangu wa vitongoji, ambaye hatawajibika sisi tunamwajibisha yeye. Kwa agizo hili kwamba tulitekeleze, usafi kwanza, ndipo mambo mengine yafate.
Kwa kweli siku hii ya leo imeonekana kazi kubwa iliyofanyika, lakini nawasihi sana wanawake wanaofunga pampasi kwa watoto, wameleta uchafuzi mkubwa sana. Pampasi ukitumia wakaichome, sio kuitumia kuitupa ovyo ovyo, inaharibu mazingira. Lakini hili liwe endelevu kama walivyoongea wataalamu kwamba liwe endelevu, lisiwe leo tu Jumamosi basi. Iendelee kuanzia huko tunakoendelea. Utunzaji wa mazingira ni jambo ambalo halikwepeki, linatakiwa lifanyike. Nikiwa mwanamke kama ndani ya nyumba, nisipofanya usafi ndani ya nyumba, mimi sifai. Sasa eneo wanalofanyia biashara likiwa chafu, utasema biashara mbaya, kumbe mazingira yake hayaendani. Kwa hiyo hili ni liwe ni endelevu, na pia rai sana, narudia tena, wanaotuma tupa pampasi ovyo ovyo zinaleta uchafuzi mbaya mno.
Zoezi hilo la usafi tumelipokea kwa mikono miwili, sababu linasaidia katika kusafisha mazingira yetu yawe safi, na naomba serikali ili zoezi hili nini liwe mwendelezo, sababu hii Mbalizi kumekuwa na uchafu mwingi unaozagaa ambao unatupwa na watu. Pia kitu kingine ambacho tunaiomba serikali iwapatie elimu wananchi juu ya utunzaji wa mazingira, maana inaonekana kwa hapa Mbalizi wanakijiji wengi hawana elimu juu ya utunzaji wa mazingira, ndio maana anatupa takataka ovyo bila mpangilio maalum. Pia swala zima la gari la ukusanyaji wa taka, kuwe na ratiba maalum ya ukusanyaji wa takataka hapa Mbalizi. Hiyo itasaidia kupunguza takataka nyingi zilizopo katika mji wetu wa Mbalizi. Pia nachoiomba serikali izunguke mashuleni kwa ajili ya kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi. Tunajua wanafunzi ndio mabalozi wakubwa, wakipewa elimu nao wataenda kufikisha majumbani. Kwa hiyo tumelipokea vizuri na tunaomba liwe endelevu, iwe ni kampeni, mfano mwisho wa mwezi kuitengwe Jumamosi moja kwa ajili ya kufanya usafi.
Tumefurahi kwa hili zoezi la kufanya usafi kwa siku ya leo. Kwanza itatusaidia hata kwa watoto wetu pia kuepukana na magonjwa mbalimbali ikiwepo kipindupindu na magonjwa mengine.